Kalalani Junior School. Wacha tuone vile imepigwa.
Na nyinyi mnachukulia vipi?
Hapa sasa ndio wanakwambia mtazamaji ama mpenzi wa spoti ni branding site. Branding site inamaanisha tunaleta jezi inapigwa lebo. Leo tumefanikiwa kukuwa na kazi ya Kalalani Junior School ambapo imekuwa na jezi safi. Naona mpiga picha wangu atakuwa anakupeleka vizuri sana uone kazi ya kocha anajielewa Sports House and Branding. Majina kama haya yanapatikana tu hapa peke yake. Manake ukienda kwa mahali pengine utafanyiwa kazi gushi. Kazi gushi ni ile kazi ambayo wewe mwenyewe hauhitaji. Tunasemaje? Tunasema ukitaka kazi kama hii ama ukitaka jezi kama hizi, fika pale kwa mtandao, tafuta kocha anayejielewa ama Oscar Wesonga, nitakuwa nakutendea haki. Manake tuna deal na vitu mingi sana. Tuna deal na sports equipment ambapo tuko na jezi kali kama hizi za bei ya juu, alafu tuko na balls, mikasa, tuko na cones, tuko na socks, tuko na softball balls na tuko na softball bat. Hizi zote zinapatikana. Kwa sababu gani leo nimekwambia tuende Kaloleni? Kalalani. Kalalani ni shule ndogo sana inapatikana kule all the way from Busia, lakini leo ametuletea hapa kazi safi sana kwa branding site yetu. Ndiposa tunasema kuwa branding site yetu ni iko sharp kabisa. Ukitaka branding site yoyote fika pale, manake hii yote itakuwa YouTube. Kuna nambari ya simu utakuwa nakupatia, utakuwa unaangazia pia. Sio jezi peke yake, lakini hawa vijana wanafanya kazi. Ni kazi inahitaji sana uwe mpenzi wa spoti. Ndiposa nakwambia kazi kama hii safi ya Kalalani Junior School na jezi safi kabisa zaidi ambazo zinapatikana hapa na sisi hapa. Wacha nishike vizuri manake hawa vijana wamefanya kazi nzuri. Unaona kazi kama hii sio rahisi. Alafu upate jezi kama hii kitu kali kabisa. Sio rahisi. Jezi kama hii safi kabisa itakuwa inaendelea Kalalani Junior School, ambapo ni shule ndogo lakini imefanya vitu safi. Inamaanisha lazima tujitume kabisa. Shukrani kabisa, najua mengi zaidi tutakuwa unafuatilia pale Oscar Wesonga kwenye YouTube. Alafu pia usisahau kesho ni Ijumaa, kila siku ya Ijumaa ifikapo saa 11 tunakuwa pale kwa Free Kick Show, tunaongelea mambo ya spoti, mambo ya sports business na mambo ya transfer, ambapo tutakuwa pale Nyota TV live. Kocha anajielewa, Kanga na Papa Mackenzie.